Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya watoto yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Wakati huu tunaenda kufanya maombi haya moja kwa moja tukizingatia kwamba watoto wetu wanafungua shule Jumatatu, kwa maana ya kesho asubuhi tunapoamka watoto watakuwa wanajiandaa kuelekea shule. Lakini yapo mambo ambayo ni muhimu sana tunaenda kuyafanya, na moja ya jambo muhimu ni kuwaweka wakfu watoto wetu kwa Bwana wanapoingia msimu mpya wa masomo yao. Na ninataka niende nikaziangalie baadhi ya prayer point, lakini kabla ya kuingia baadhi ya prayer point tuangalie maandiko yanasemaje, kwa sababu watoto wetu wanaenda kufanya masomo yao na mwishoni wanakuwa na mitihani yao itakayowapima uwezo wao ni kwa namna gani wameweza kuyaelewa waliyofundishwa. Lakini pia tunaona maandiko yanaeleza ahadi za Bwana juu ya watoto. Tunajua kabisa maandiko yanaeleza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13a ya kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Tunaona hiyo ni agano la Mungu ambalo anaweza akalifanya leo na watoto wetu, ya kwamba wanapoenda katika muhula wao watakuwa kichwa na si mkia, watakuwa juu tu wala hawatakuwa chini. Lakini pia maandiko yanaeleza katika kitabu cha Isaya sura ya 54 ule mstari wa 13, Biblia inaeleza kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Tunaona ya kwamba haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanaeleza ahadi ambayo Mungu anaweza akaielekeza moja kwa moja kwa watoto wetu siku ya leo tunapowaweka wakfu kwa ajili ya muhula unaoanza. Na mambo mengi ambayo natamani niombe kwa ajili yao, ikiwepo na hatima ya watoto wetu, kwamba shetani huwa haachi kuwatafuta watoto wetu na vitu vingi anavyotaka kuviweka, mojawapo ni kuharibu hatima yao, kwamba mtoto awe Bwana amempangia kuwa mtu fulani, lakini adui kupitia masomo yake aharibu ile hatima ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu. Sasa tunaenda kuifunika hatima ya watoto wetu kwa damu ya mwana kondoo. Lakini pia shetani huwa anataka kupanda mapando ya uharibifu kwa watoto. Yale mapando huwa yananyanyuka na kuanza kuharibu shule na morali yao katika kazi ya masomo yao, morali katika kuyatimiza majukumu ya kila siku. Unakuta amepanda pando la uharibifu kwa watoto. Tunaenda kuomba kinyume na mapando yote ya uharibifu kwa watoto. Lakini tunaenda kuomba kwa ajili ya ulinzi, kama tulivyosoma hapo mwanzo ya kwamba watoto wetu walindwe na Mungu, kwa maana ya kwamba wataelekezwa na Bwana nini cha kufanya, kwa watatembea kwenye ulinzi. Na nitaenda kuomba kwa habari ya ulinzi wa rohoni na mwilini. Tuongelea kwa habari ya afya, ya kwamba hawatakuwa na uharibifu katika afya, watatembea kwenye uzima, lakini watapata kibali katikati ya walimu na wanafunzi wenzao. Ni maombi yangu wapate kibali. Na unasikia mtoto fulani anapendwa sana, yule anapendwa na walimu, yule wenzake wanampenda, kwa sababu kuna kibali cha Mungu kiko kwake. Lakini pia tunawatenga na marafiki wabaya ambao kupitia hao adui huwa anawatumia marafiki wabaya kuleta uharibifu kwa mtoto. Hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Lakini nitaenda kinyume na uchawi wa kila aina. Uchawi, kuna uchawi ambao unaweza ukajidhihirisha kwa watoto. Unakuta kuna mambo fulani hivi, jumla yake unakuta ni uchawi. Unakuta mtoto hawezi akasoma akamaliza, unakuta katikati ya masomo yake kuna hali fulani ya uzito, anashindwa kuendelea, anajikuta tu anashindwa. Hiyo hali inaenda kuondoka leo.
Kwa hiyo ninaenda kuomba haya mambo kadha wa kadha ambayo naenda kuyaomba kwa ajili ya watoto wetu, na hakika tutamuona Bwana akiwasaidia. Ndio naenda kuwaweka wakfu kwa Mungu kupitia maombi haya, watoto wanaenda kuwekwa wakfu kwa Mungu. Nataka twende sasa tukaombe kwa ajili ya watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema kubwa unayoiachilia katikati yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya na kuishangilia ndani ya maisha yetu, kwamba Bwana unaenda kutengeneza hatima mpya kwa watoto wetu ambayo Mungu aliye hai inaenda kudhihirika katika masomo ambayo wanaenda kuyaanza katika muhula mpya. Tunaufungua muhula huu katika damu ya mwana kondoo na kuwaweka watoto wetu wakfu kwa ajili ya neema ambayo Mungu unaiachilia kwa watoto katika kipindi cha muhula huu. E Bwana, ninaomba rehema na neema zako zisipungue kwa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kila pando la uharibifu kinyume na watoto wetu, mapando ya giza yanayowekwa kuleta uharibifu kwa watoto wetu, tunasambaratisha mapando hayo, hayatasimama kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Tunayang'oa yale mapando kwa damu ya mwana kondoo, na kwa jina la Yesu tunaharibu yale mapando, hayatafanikiwa. Tunayang'oa kwa jina la Yesu. Mapando yote uharibifu hayatasimama katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninauliza kwa habari ya ulinzi wa kimungu, divine protection, katika jina la Yesu. Ninaita ulinzi wa kimungu kwa watoto wetu wanapoenda kuanza shule, hakutakuwa na uharibifu. Tunawatenga na ajali mbalimbali za rohoni na mwilini, tunawatenga na ajali za mabarabarani kwenye magari yao ya shule, tunawatenga na hila zote za uharibifu. Mapando yaliyopandwa hayatafanikiwa katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Giza halitapata mamlaka, halitapata nafasi, halitafanikiwa kwa namna yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana watoto wetu watakuwa kichwa na wala hawatakuwa mkia, watakuwa juu tu wala hawatashuka chini. Mungu unaenda kuwainua katika masomo yao, wakawe kichwa, e Bwana, wala hawatakuwa mkia, watakuwa juu wala hawatakuwa chini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, unawapa neema na rehema, unawapa ushindi ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukawafanye kufaulu mitihani yao, ukawafanye wawe na usikivu katika masomo yao, ukawafanye wawe na uelewa. Fungua akili zao zipate kuyaelewa yote watakaofundishwa. Achilia morali ndani yao kuweza kusoma kwa bidii na kuyaelewa yote. Achilia hali ya shauku ndani yao ya kuweza kusoma, wayapende yote yanayofundishwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kibali kwa watoto wetu, wapate kibali mbele ya uso wako e Bwana. Watoto wetu wapate neema mbele ya uso wako Mungu aliye hai. Watoto wetu wapate kibali kwa walimu wao, watoto wetu wapate kibali kwa wanafunzi wenzao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia kibali kwa watoto wetu, neema na rehema zisiwapungukie. Watoto wetu watalindwa na we Mungu aliye hai. Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tutalitaja jina lako Mungu aliye hai, jina la Bwana majeshi. Kwa maana wakati wengine wakiwazindika watoto wao na kuwakabidhi kwa miungu migeni, wakiwakabidhi kwa matambiko na uchawi, sisi tunawakabidhi watoto wetu mbele ya uso wako Mungu aliye hai, ukawalinda na kuwatetea, ukawapigania na kuwashindia, na wakawe kichwa sio mkia, wakatembea kwenye ushindi wako Roho Bwana. Asante kwa maana neema yako yatosha. Watoto wetu watatembea kwenye kibali na wataipenda shule yao, hawatakataa shule wala kuchukia masomo. Mungu aliye hai, asante kwa maana wewe unaenda kuwatetea watoto wetu, unaenda kuwavisha vazi la ushindi, unawavua vazi la uharibifu katika jina la Yesu. Hawatakuwa chini, watakuwa juu. Unawavisha vazi la utukufu litakalowapa neema wanapokuwa shule, unawavisha vazi la ushindi litakalowapa kibali wapo shule katika jina la Yesu. Tukiwatenga na magonjwa katika jina la Yesu, yale magonjwa yanayoenda kuvamia watoto Ili kuharibu mifumo yao ya shule, kuwapotezea muda katika shule yao. Ninawatenga katika jina la Yesu na uharibifu huo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, sifa na heshima ni zako Mungu uliye hai. Tunawatenga na marafiki wabaya wanaoleta tabia mbaya kwa watoto wetu, hawatafanikiwa. Mipango yote uharibifu kwa watoto wetu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Plani zote za giza zilizojipanga kwa ajili ya kuangamiza watoto wetu hawatafanikiwa. Giza halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Wachawi hawatafanikiwa, giza halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Uganga hautafanikiwa, giza halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kama ulivyosema hakuna uganga katika Israeli wala uchawi katika Yakobo. Mungu uliye hai, ukaachilie neema kwa watoto wetu. Hakutakuwa na uganga wala uchawi wala giza litakaloweza kuwaona. Tunawatenga na uchawi wote katika ulimwengu wa roho, tunawatenga na manuizio yote katika ulimwengu wa roho. Tunafuta giza lote kwa watoto wetu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta uliyoyaachilia ya ushindi kwa watoto wetu, nasi tunawaweka wakfu kwa ajili ya muhula mpya wa masomo yao katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba ukatembee kwa ushindi na neema yako izidi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka sasa ushike sadaka yako njema kwa ajili ya ibada hii ya kuwaweka wakfu watoto wetu kwa ajili ya kuanza muhula mpya. Na natamani ile sadaka yako inapoiachilia, utanijia inbox, utaniandikia majina ya wale watoto ambao umeachilia sadaka kwa ajili yao, ili na mimi nipate kutamka neno pale ninapoipokea hiyo sadaka, niweze kutamka neno kwa ajili yao. Ninajua ipo nguvu katika sadaka, ipo nguvu katika sadaka kunena yaliyo mema. Kwa hiyo unapoiachilia sadaka, angalia ya kwamba ni sadaka iliyo njema kwa watoto wako, na ndani ya moyo wako unajua kabisa katika sadaka hii ni kwa ajili ya mtoto wangu huyu na huyu, na unaandika pale, na nitafurahi pia kutamka neno kwa ajili ya mtoto wako. Lakini yamkini kwa changamoto yoyote ambayo ni kubwa, hauna sadaka, haimaanishi ya kwamba mtoto hataombewa. Ili achilia tu hiyo majina ya mtoto wako, nami nitaomba kwa ajili ya watoto wetu. Lakini tu nilikuwa natamani ujue ya kwamba sadaka ina nguvu kubwa sana. Hata ukiachilia jina, ujue ya kwamba ndani yako ukiwa na nadhiri ya kumtolea huyo mtoto sadaka ili kuweza kukamilisha ibada hii ya ushindi kwa watoto wetu wanapoelekea muhula mwingine. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako na utaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu awabariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.